Wale ambao mmekuwa waaminifu katika kusoma kesha la asubuhi la mwaka jana kwenye kitabu kinachoitwa Maisha Yangu Leo, hili jambo kama mlisoma mtalikumbuka. Quotation moja hapa, dondoo moja hapa, Mama White, kitabu hicho ukurasa 153 kinasema hivi: kujifunza Biblia kunahitaji jitihada zetu za hali ya juu na fikra zenye uvumilivu. Kama vile mchimba madini achimbavyo hazina ya dhahabu ardhini, ndivyo kwa bidii bila kuchoka tunavyopaswa kutafuta hazina ya neno la Mungu. Kwa Biblia ni kitabu cha machimbo. Unaposoma ili kujua kwa kina zaidi jambo ambalo msomaji wa haraka haraka hawezi kulipata. Kwa hiyo unapaswa uchimbe. Amina. Dondoo nyingine, tumeona tu mwangaza hafifu wa utukufu wa Mungu na umaarifa na hekima visivyo na ukomo katika maandiko ya Biblia. Aha. Kama ilivyokuwa hapo nyuma, tumekuwa tukichimba sehemu ya juu juu ya mgodi, wakati ambapo mawe yenye thamani yako chini zaidi. Hii ina maana gani? Ukweli ambao leo tumeupata ni kiduchu ukilinganisha na ukweli wote ambao Mungu alionao kwa ajili yetu. Tunapaswa kuchimba zaidi. Kwa makusudi gani? Ukijua kile kile wakati wote utakuwa vile vile, utakuwa na hali hiyo hiyo. Ukiona kitu kama ni kile kile utakichoka. Hata kama ni chakula ni kizuri namna gani, ukipata kila siku baadaye unakinaiwa. Ili kusudi usikinaiwe, haya maandiko unapaswa usome, uchunguze, ili kila siku kiwe kipya, kizuri, kitamu na kuendelea. Na hili nimeligundua katika maombi yangu ya faragha. Huwa naomba Mungu anipatie kitu kipya, na mara zote huwa ananipatia. Na leo nikwambia kwamba kitabu kimoja peke yake, fungu moja peke yake ambalo nimelisoma kwa kina zaidi nikapata zaidi ni Yohana 3:16. Mule ndani na mahubiri tofauti 18, yote mazuri na tofauti kabisa, lakini mazuri kwa sababu ya kuomba, kusoma, kuchunguza na kuendelea. Ndio maana ya dhana hii ambayo inaitwa machimbo ya kweli za Mungu. Sasa kinachofanya wengi wakinaiwe na dini, mambo ya kanisani, ni kwa sababu hutegemea kile kile, na hivi hamu ya kutaka zaidi inakufa na kupotea. Nitaelezea hapa hasara ambayo washiriki wengi wataipata ni kuacha kusoma kwa kuchunguza na kuomba. Ukienda hivyo hutapata zaidi, hutajua zaidi. Dini itakuwa ya mazoea ile ile, utakuwa vile vile. Kuja kanisani itabidi uje, maana umezoea kwenda. Nyumbani hapakali kwa sababu hukuzoea kukaa mwenyewe. Kuja kanisani utaona ni yale yale, mhubiri wa leo yule yule, ujumbe ni ule ule. Kwa hiyo hutakuwa zaidi ya hapo. Si salama kuridhika na kile unachojua. Unapaswa kujua zaidi. Ubongo wako umeumbwa ili ujue zaidi. Mpaka sasa ubongo wa binadamu hutumika kwa 20% peke yake. 80 nzima zimelala. Fungu letu kuu katika mada yetu ya machimbo ya kweli za Mungu linapatikana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 fungu la 6 na fungu la 7.
Maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe wanao kwa bidii. Amina. Haya mafungu yako mawili. La kwanza, namlenga mzazi ama mshiriki ama mfuasi, kwamba haya maneno ambayo unayapata kanisani, kwenye redio, kwenye lesoni, nyumbani kwako, mambo ya faragha ya familia, haya maneno mahali pake pa kuyaweka ni moyoni.